Bana, kumbe harusi ya Nandy haikutakiwa kuwa vile ambavyo tuliona. Kuna vitu vingi tu ambavyo viliharibika na havikwenda vile ambavyo tulikuwa tunategemea. Je, ni nani huyu ambaye ametuvurugia mchongo wetu? Lakini pia najua mpaka sasa hivi umeshafahamu kwamba ni mwamba gani ambaye alivuruga huu mchongo. Ukipata bahati ya kupita kwenye maoni za watu, kwenye makomenti huko, hata kwenye video za harusi ya Nandy pamoja na Billnass, utakutana na hizi lawama za wananzengwe. Sasa mimi sijui ni vitu gani ambavyo viliharibika, japo nitakutajia vichache sana ambavyo nimeviona, na hii ndio inatajwa kuwa sababu ya harusi ya Nandy kutokwenda vile ambavyo ilipangwa, japokuwa vitu vingi kwa upande wa naweza nikaitaje hii hapo wanaitaga kamati. Jamani, kamati yako nitoka kweli. Iliweza kwenda vizuri tu kuzingatia mapambo, keki na kila kitu kiliweza kwenda vizuri. Sasa tatizo liko hapa, watu wanajiuliza wapi MC Garabi siku ya harusi? Sababu kubwa ambayo inatajwa kupelekea harusi ya Nandy pamoja na Billnass kupooza kwa upande wa mshereheshaji ni kwa sababu aliweza kuwekwa Dr. Cheni. Sasa Dr. Cheni ni miongoni mwa waigizaji bora tu kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie, lakini pia amejikita sasa hivi kwenye mambo ya UMC. Sababu ni nini ambayo ilipelekea mpaka akaweza kuwekwa Dr. Cheni, na kuna ma MC kibao hapa Bongo? Sijajua sana kuhusiana na blaza yangu MC Pilipili mpaka sasa hivi tangu amekuwa mchungaji hizi mambo zimekaa vipi, lakini Bongo tuna ma MC wengi tu ambao wanachangamsha hizi jaruba, na nadhani pia watu wengi walitamani angesimama hata Dr. Kumbuka, akumbuka sasa, si angechamba sana watu jamani pale ndani, sio kesi. So miongoni mwa CV mbovu kuwahi kujitokeza kwenye industry ya ma MC ama washereheshaji, basi Dr. Cheni hiyo siku ilitakiwa aweze kukiwasha kinoma noma, na inawezekana alipania hizi mambo zina majanga yake jamani, msione vitu vya elea, watu wanapitia mengi huku chini, usije ukashangaa Dr. Cheni anakuambia hiyo siku ya harusi nilikuwa sioni watu mle ndani. Ize tu kibongobongo, ize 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 ize. Jama, tunaweza pia tukafahamishana kwa kuniandikia maoni yako hapo chini right now, ukanambia pia unadhani ama ni kweli unaungana na wananzengo kwamba MC Dr. Cheni ndio amesababisha harusi ya Nandy kupooza. Sasa moja kati ya maajabu ama pointi kubwa ambayo aliweza kujichukulia blaza yetu Baba Levo ni pale ambapo aliingilia kati ili janamba kwenye kuchangisha hela pale ambapo aliweza kumtoa mheshimiwa nani hapo Vunja Bei Fred, akamtoa kama milioni 8 hivi ndani ya muda mfupi tu. Lakini pia ile time ambapo alichukua kipaza sauti Baba Levo, harusi ilionekana kuchangamka sana. So ni kama mzigo ulimshinda hivi Dr. Cheni. Lakini niwakumbushe pia kwamba wabongo bwana hawanaga shukurani. Kuna harusi ambayo aliisimamia aliweza isimamia Garabii ilipooza nayo watu wakasema Garabii bwana huwezi na vitu kama hizo hapo. Kwa hiyo wabongo bwana, hiyo ilikuwa ni harusi ya Aristote bwana. Walisema Garabii umetuharibia mchongo, yani harusi ilipoa afu kama wasanii walikushinda hivi, kwa sababu akina Aristote ilifikia sehemu bwana harusi amekuwa kama MC pale alipoanza kumsifia Diamond Platnumz na vitu kama hizo hapo, lakini ikaonekana MC mzigo umemshinda. Sasa hii kitu imemtokea Dr. Cheni pia juzi kwenye harusi ya Nandy kwamba bro alipelekea mzigo ukapoza sana pale ndani, alishindwa kuamsha vanga, yani kuamsha lile sekeseke. Lakini kwa mtizamo wangu mimi naamini yeye alitenda haki, kwa sababu kazi ya MC ni kuhakikisha ratiba inafuatwa freshi, lakini pia kila kitu kinazingatiwa. So labda watu wengi walikuwa wanatamani MC fulani ambaye ana vituko vingi, au angepewa Idris, I think hiyo ndo kitu ambayo watu wengi walikuwa wanaitaka. I think hiyo ndo ilikuwa inatakiwa pia aweze kuisimamia Dr. Cheni. Dr. Cheni pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamewahi fanya filamu za comedy kibao tu. Yuko vizuri engo hizo. So kwa nini hakutaka kuliamsha hilo vibe kwenye upande wa comedy, watu wakaweza kucheka sana. Lakini pia kitu kingine ambacho nimegundua, kungekuwa na MC mjanja mjanja pale, maybe hii ndio kitu ambayo watu wameona haikuwa vizuri. Huenda nani angevuna pesa mingi sana pale ndani kwa namna ambavyo ma MC wanafanyaga. Watu wamerudi na hela zao bwana, kutokana na uzembe wa MC Dr. Cheni. Angewatoa hela watu pale, watu wanapenda sifa, angeahidi pale mapesa kibao, lakini wengine wangetoa pale pale pesa nyingi, kama ambavyo anti yake Nandy kutokea nje huko ameweza kutoa pesa kibao. So hiyo huenda ni moja kati ya makosa ambayo watu wengi wameona kwa Dr. Cheni, lakini naamini Kujifunza muda mwingine kujikwaa ni pale ambapo unakuwa kwenye peak kabisa ya mafanikio, halafu hapo hapo ndipo unapoanguka. So huenda pia amepewa pesa mingi na wahusika wa harusi, baada ya kumaliza harusi yao wameona lawama za watu kwamba kwa nini hii kitu ilienda hivi. Lakini pia hii imekuwa chance nzuri kwa MC Gara B kuweza kujichukulia maujiko kwenye hii harusi baada ya kutokuonekana, na nimefurahi mimi kwa upande wangu kwa sababu Gara B angesimamia tena hii angeonekana kama sasa yeye kila kitu anataka yeye, alafu kama isingeenda ambavyo wabongo walikuwa wanataka wangemlaumu sana kwamba mbona umetuferisha sasa Gara B, vitu havijaenda kama ambavyo tulikuwa tunategemea. So it's better pia nafikiri siku nyingine iwe hivyo. So kwa hii imempa pick up ama imempa sifa ama CV za Gara B zimeongezeka sana kwenye hii harusi. Gara B by the way ni kujuze ndio MC ambaye aliendesha send off ya Nandy, lakini kwenye harusi watu wengi pia tulikuwa tunategemea kama sio Gara B sijui ni nani ambaye atasimamia huu mchongo. Wengi nafikiri wanasema tulizani basi atakuwa ni Idris Sultani. Utagundua watu walikuwa wanahitaji utani pia uweze kuwepo mwingi sana. Sema nini? Dr. Chen, pongezi mingi zikufikie kwako. Kuanguka sio mwisho wa safari, unajifuta vumbi, unaendelea na safari. Kesho ni siku pia. Kwa wale ambao mmependa alichokifanya Dr. Chen, pongezi mingi pia zimfikie kwake. Hii hapa inaitwa Hot Chamber kwa niaba ya wananzengo wote ambao mmemind huo mchongo, mimi naitwa Samba, see you next time.